Garde! Contrôlez. Extract. Contrôlez. À droite, armement. À droite, armement. Ndo. Gardez-vous. À droite, armement. Contrôlez, contrôlez, contrôlez. Garde.
Ndio kiongozi.
Askari ni mkaba, ndo chakula ya askari. Najua mnajua vile. Shtuka! Ona uongozi wote umekaribia hapa kwenye hii uwanja na ina kazi tafanya. Najua mnajua vile. Askari! Mnajua vile. Maana hii ni unité spéciale inayokusanyika hapa na ina malengo yake. Najua mnajua vile uongozi. Hamjui kama tumekusanyika kuna malengo? Aroje. Maana wakati uongozi umekusanyika kuna malengo yake. Na unité spéciale nyinyi wote mnaijua, haina ubaguzi. Unité spéciale maanake ni mkusanyiko wa uongozi wote wa kila kabila. Hatuchagui kabila mu unité spéciale. Sisi unité spéciale hatuna coordination. Sisi ni unité spéciale base des opérations. Najua mnajua vile nyote. Shabaha yetu kwenye kunalia risasi na kupigania nchi yetu. Na siku ya leo tunakuja kuwaonesha uongozi wa unité spéciale. Askari
Ordre, discipline, liberté.
kwa ahot kwa. Sasa kama myakula hamwezi maliza hata siku mbili bila kula. Najua kama vile wajeshi wanakuwaka na morali. Morale inaisha. Jeshi ataweza anzia asubuhi mpaka saa 11 iko nakimbia. Kwanza hapa kuko fasi nzuri. Ila nyinyi mlishachoka na bado hamjatembea. Tungali tutaanza mchaka saa ingine. Ndio vile?
Ndio.
Na tukimaliza tutakunywa nini? Mbinguni tutakunywa nini? Mbinguni ndio kwenye tutaenda kunywa. Wala hapa chini ya juu.
Hapa hapa.
Askari!
Ordre, discipline, liberté.
Muko stand by kupigania nchi yetu. Najua hakuna mwenye kuwa regevu. Huko mgonjwa kati yenu?
Hapana.
Sisi wote tuko stand by. Kwa hiyo najua kama mlikuwa bado hamjajua uongozi wowote, ila mlikuwa mnajua kama kiongozi wa unité spéciale ni Delphin Kalembe Ngoma Nzito tu. Kwa leo mtaona wengine. Askari! Mtawafurahia zaidi.
Ndio.
Soki moto azibetelaye nini? Soki moto azibetelaye? Okay. Ndio vile gisi mambo itatembea. Kwa siku ya leo kuna mambo ambayo tuliyoyanena na kuyasema na tukahakikisha. Merci. Na tulihakikisha kusema nini? Kiongozi akiwa kiongozi mbele ya umati wa watu na wajeshi, inafaa kuheshimisha uongozi wako, wala kuheshimisha uongozi. Jinsi mnavyoona wa viongozi. Neno la kwanza ni kuambia hao mnaowaona hawa, wale mnaowaona ni wa viongozi, na hawa nao wangali wanakomala ili wafikirie uongozi. Kwa saa hizi mimi Delphin ndio kiongozi wa unité spéciale. Najua mnajua vile. Kwa hiyo tunataka representer wengine, ijapokuwa wengine wakufika, lakini hafai kwa watu mkijeshi. Najua mnajua vile. Hafai kwa watu mkijeshi.
Bakikuta muko watano, opération inafika vile opération inakuwa engagée. Hauwezi chunga wengine na opération itafika. Na sisi ni majeshi na tena ni maakida wenye kujua kazi. Kwa saa hizi officers wa unité spéciale wataja wala kuwasoma. Nataka kuwaambia hivi, kiongozi yoyote anayejua kama iko unité spéciale, bwana, ile mambo ya kupiga piga masasi kiovyo ile tumekataa, tumefukuzia mbali. Hilo ni neno la kwanza. Askari, maana watu wote wanakutegemea, kila neno wanalitegemea kwako. Ukishota risasi kupiga vile unajiletea nganga ne nganga newe peke. Acha tusome jinsi nilivyowaambia. Ngoma nzito munataka muona. Askari, mtaproduce namna gani kwa kumchunguza?
Ni mara tatu tu. Sali tu.
Wakati kiongozi amekuja, najua mnasikia vile. Kwa hiyo tutachunguza observance wa unité spéciale. Unité spéciale kuanguka kwa saa hizi, wala kesho wala kesho kutwa. Tutauliza nani kama vile aliangusha kazi ile, wala kazi kuzembea. Tunamhitaji Omar na Mutaga, observance wa unité spéciale. Passez devant. Okay, merci. Chunguza mbele ya wajeshi, simama hapo. Kwa hiyo tumemshukuru zaidi. Namna gani? Wanapiga nini? Safi. Uchomoka wa viongozi sawa watatu pale, mmoja mmoja anakuja huku kuja salimia kiongozi. Mnajua salamu. Merci. Oscar! Hakuna mwenye alifufua hapa wakati mlikuja, na tena nafasi nzuri. Ha? Sikumuona mwenye alifufua. Sikuona jinsi ilikuwa inaenda vile. Ndiyo observance. Kuna masharti zitakazotoka. Kuna masharti zitakazotoka. Na tena zikitokea mbele ya umati wa wajeshi wote wasikie. Oscar!
Mon general.
Merci. Okay. Munaona jinsi uongozi unahitaji panga sasa. Hamuoni kama mambo yamekuja mazuri? Mambo inaanza pendeza. Moja ni kama mafuta mazuri yashukao ndevuni mwa Aroni. Kwa hiyo Shefu Wema ni kashumba haiko. Hapa tutaenda na porte parole. Porte parole mmewaona wa viongozi wote wamekwisha kusanyika hapa mbele ya, mnaona raia jinsi inajipange na uangalie, sio mzuri, maana mambo mtakayo yanena hapa watasikia yote. Tena kesho mkatembelea ama na nyinyi mlio yanena, ile ni problem kabambe. Najua mnasikia vile. Hapa kuna mambo matatu ambayo tutakayozungumza juu ya unité spéciale. Unité spéciale kwa leo ina nguvu zaidi.
Na tena itapambana kila mahali popote. Observance Omari na Mutaga. Neno la kwanza ni kusema hivi. Mahali popote patakaposikilika risasi, kosi ya unité spéciale sikose ile nafasi. Oscar,
Ordre, discipline, fidélité.
Nguzo ya kwanza ni wewe baba Omari na Mutaga. Omari na Mutaga, mji wa Uvira, sio mji wa Uvira, Kongo nzima, nchi yetu nzima uipatie amani. Spéciale haina ubaguzi. Unité spéciale haina ubaguzi. Unité spéciale haina Muvira, haina Mufulero, haina Mushi, haina Mubembe, haina nani. Batu yote bajiretrouve biko mu unité spéciale. Na batu yote bajiretrouve biko na amani ya unité spéciale. Najua niko na waeleza nyinyi wa viongozi jinsi mnavyo kwanza mutourne muangalie kwenye watu viko. Hiyo observance wa unité spéciale, observance wa Delphin Kalembe Ngoma Nzito inamtaga. Ade Meloge wa Delphin Kalembe Ngoma Nzito mu unité spéciale ni Meshak Radi. Mmewaona. Porte parole mmemuona ni Bya Mungu. Samuel Beni ndo CG na wengine na wengine. Kuna wengine siku tutajaza kwa maana wote wiko. Ila tunataka kuwaeleza hivi. Risase Kasenga, risase Mulongwe, risase Kalundu, risase wapi mpaka Bukavu. Neno la muhimu bwana Namutaga, Meshake nani? Tunasema uende utuondolee banani Bukavu province tuwe mwangi. Na tena upambane zaidi kama unavyopambana. Tunataka kueleza hivi. Kwa saa hizi wajeshi wote wawe mikononi mwako, watembeze kama ilivyo kawaida. Wababa wa mama, vijana, wasichana, hapa hatuna ubaguzi wa kabila mu unité spéciale, na hatuchagui nani, sisi wote ni mtu mmoja. Ile chokochoko ya kusema hapa ni hapa, hapa ni hapa, sisi tuwakusanye, ni wazazi wetu, tuwe pamoja na tutembelee pamoja. Hawa baba ndio watakaoleta amani katika nchi yetu. Soki moto wazuri betele maboko hivi mnapata. Kwa hiyo najua hapa ndugu yetu wanakuwa na maswali mingi. Mmoja wao ndiye atakaye hivi lapo Omar na Mutaga.